Usibadilishe tabia yako kwa tabia ya mtu mwingine. Wewe fanya kama ulivyo wewe. Kuna bwana mmoja kule miji yetu ya pwani, ukikaa baharini kuna zile sea walls. Sasa mtu amekaa kwenye ile sea wall, ngome, maji yanapiga, kuna paka wawili wakatokezea, wafukuzana mbio, mmoja akateleza ndani ya maji. Kila akijitahidi kuja kupanda kwenye ile wall hawezi, mawimbi yanampiga vibaya. Huyu akamhurumia ule paka, akaenda kumsaidia. Lakini paka ajua msaada kweli? Akimshika yeye anafanya nini? Akimshika anamkwaruza. Wenzake wanamwambia, wewe mjinga kiasi gani wewe, achana naye. Yeye anang'ang'ana, mwisho akachukua nguo yake, akavua shati, akafunga kwenye mikono yake, akaanza kumsaidia paka, akamtoa. Wakamwambia, wewe vipi wewe, angalia umejiumiza kwa ajili ya paka shekhe, paka anakunyanyura, si ungemwacha? Akasema, mimi ni mwanadamu, sikubali kushindwa na mnyama paka. Paka tabia yake ni kugwara, si ndio? Mimi tabia yangu ni kuhurumia. Sasa ningemwacha paka, ingekuwa na mimi tabia yangu ingekuwa kama nani? Kwa hivyo mimi sikubali kushindwa na nani? Na paka. Lazima nidhihirishe ana insanu, mimi ni mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Jamani, wema wetu tunamfanyia nani? Allah tabarak wa taala. Wewe fanya kwa yule aliyokuambia ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama yeye alivyokufanyia wema. Wewe mema utakayoyafanya hayawezi kulipa jicho, hawayaweza. Iko thamani ya maisha ya hela utakazopewa ziwe sawa sawa na jicho lako.